بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darasa yetu kitabu Al-Adab al-Mufrad للإمام البخاري رحمه الله تعالى. Leo insha Allah taala tutasoma ahadith babu الحياء. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الحياء. قال: حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا منصور عن ربعي ابن حراش قال حدثنا أبو مسعود عقبة قال، يعني عقبة بن عامر، قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. الله أكبر. إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى، بمعنى sheria zilikuwa zikiteremka kwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, alikuwa kila mmoja akiteremshiwa sheria yake na mfumo wake, ingawa katika aqida na tauhid wote walikuwa katika aqida moja na tauhid ni ile ile. Katika mambo ambayo hayakufutwa kwa sababu ni mambo mazuri au ni jambo la kheri na ni zuri, likabakia mtume baada ya mtume baada ya mtume mpaka kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna mimma adraka an-nas min kalami an-nubuwati al-ula, watu wakarithi haya maneno, na kila aliyerithi amependekeza maneno kama haya kuwa ni mazuri. Idha lam tastahi fasna' ma shi'ta, ikiwa huna haya, hutaona haya, basi fanya utakavyo wewe. Dalla hadha alhadith ala ta'dhim alhaya'i fi ash-shara'i' as-samawiyya wa annahu asl كل خير. Hii hadithi adhim ni dalili ya kuwa katika sheria zote alizoziteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wake, jambo la haya limeadhimishwa sana na kuwa ndiyo msingi na asl ya kila khairi. Kama dalla ala anna man faqada alhaya waqa'a fi ash-shurur. Pia hii hadithi ni dalili ya kuwa yule aliyekosa haya basi bila shaka atatumbukia katika kila aina ya shari. Walam yubali bima waqa'a fihi min mukhalafat ash-shar', wala huwa hajali yale mikhalafa aliyoyafanya ya kisheria. Kwa hivyo utamkuta afanye kila aina ya uchafu na uovu, lakini hilo jambo halimgusi. Na wapo waliokosa haya, ukaona jambo kama hili vile ni baya, Mtu anapomuona mwenye kufanya uovu, mara nyingi jambo la kwanza usema huyu amekosa nini? Amekosa haya. Hana haya ndio yafanye hivi. Sababu kila mtu ajua kuwa ile haya ndiyo sababu ya kumfanya mtu kujiepusha na mabaya na kuyafanya mazuri. Fihi fadlu alhaya min Allah wa annahu yahulu baina almu'mini wa ma'asihi. Pia katika hadithi hii kuna fadla ya kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa tabia ya kuona haya ndiyo inaokaa katikati ya mu'min na maasiya, bimaana ndiyo inaomzuia mu'min kutokamana na kumaasi Allah subhanahu. Kila anapotaka kufanya maasi hukumbuka kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aniona katika haya nitakayokuyafanya, basi ikawa ni sababu ya yeye kujiepusha na lile jambo kwa kumuonea haya Allah subhanahu wa ta'ala. Fihi at-tahdid wal-wa'id fi haqqi man qalla haya'uhu min rabbih. Na hapa pia kuna makemeo au makamio makali kwa yule ambaye amekosa ama imepungua haya yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali kuna watu huona ni upungufu kwa mtu kusifika na sifa ya haya. Kamkuta mtu yule ana haya kama mtoto wa kike. Yani hii haya imewekewa watoto wa kike peke yao, ama mtoto wa kiume ana haya. Kiingia kwao akikuta kina mama wazungumza, kae katikati pale asikilize, ajue kwa neno nini pale, kwa zungumzwa nini pale. Akiona haya basi huyu hajakuwa mwanamume. Ndivyo tunavolea watoto wetu, kuwa wewe mwanamume ni kuwa ukose haya, na ndio maana ukaona haya yanayofanyika katika mujtamaa. Mtu yafanya mambo mabovu kabisa, dufu dufu, lakini akwambia ndiyo mwanamume alivyo. Mwanamume bana haoni haya. Nani alisema maneno? Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo amelileta kwa mitume wote waliopita mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna mimma adraka an-nasu min kalam mimma adraka an-nasa min kalam an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shi'ta. قال رحمه الله: حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن سهيل بن أبي صالح عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وستون أو بضع وسبعون شعبة، أفضلها لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. الإيمان بضع وستون، na bid'a ni kama kusema ni 60 na mpaka 60 na ngapi? Na 9. Kiingia 70 sasa ni 70 au ni 70 na. Shu'ba ni vitagaa vya mti katika lugha, yani bimaana ile iman ina nini? Ina vitagaa. Kuna katika iman ambazo ni nguzo, arkanul iman, na kuna katika iman wajibat, kama kutekeleza swala tano ni faradhi katika iman, na Allah ameita swala iman, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Kadhalika kuna mustahabbat zinazoingia katika nini? Iman. Kwa hivyo ni vitagaa vingi, 60 na ama 70 na ziada. Afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, afdaluha la ilaha illa Allah, bora kabisa ni kutamka shahada ya la ilaha illa Allah.
Wa adnaha, na iliyo chini kabisa, imatatul adha 'ani tariq, kuondoa udhia kutoka katika njia ya Waislamu. Wal haya'u shu'batun min al-iman, na haya ni sehemu, ni kitagaa katika vitagaa vya nini? Vya imani. Fi hadha alhadith bayan anna al-imana shu'abun mutaaddida. Katika hii hadithi kuna bayana au muna bayana ya kuwa iman ni vitagaa kadhaa ambavyo ni 60 na ama 70 na mutaaddida, wa a'mal mutanawwi'a, yani amali mbalimbali. Wa anna a'la shu'ab al-iman kalimatu al-ikhlas la ilaha illa Allah. Kitagaa cha juu kabisa cha iman ni kalima ya ikhlas ya la ilaha illa Allah. Wa adna a'mal al-iman imatatu al-adha 'an at-tariq. Kitagaa cha chini kabisa cha iman ni mtu kuondoa udhia kutoka katika njia ya watu. Wama kana mithluhu mimma fihi daf'u al-adha 'an al-muslimin. Na hapa sio taka tu kuondoa njiani kuwa ni katika imani, kila kinachowaudhi waumini katika njia yao ni imani. Kwa hivyo yaingia pia hapa kukataza watu kutokamana nini na bid'a, kwa sababu bid'a ni udhia mkubwa zaidi kwa Waislamu kuliko hata kudungika na kigai ama kudungika na mwiba. Afadhali adungike na mwiba akatike na kigai kuliko kutumbukia katika uzushi. Kwa hivyo ni katika imani kulingania watu na kuisafisha dini kutokamana na nini? Na uchafu wa bid'a. Huu ni uchafu pia. Uiwache dini ibakie safi. Na katika hii hadithi mna faida nyingi sana. Miongoni mwa faida, fihi anna al-iman yazidu wa yanqus. Iman yazidi na yapungua, sababu tumeambiwa kuna ya juu na ya chini. Kwa kuna nyingine ni zaidi ya nyingine, na watu watafautiana katika imani zao. Fihi anna al-haya shu'batun min al-iman. Pia hapa tupata faida kuwa haya ni sehemu katika nini? Katika imani. Fihi anna al-amal min al-iman. Pia hapa tuona kuwa amal zaingia katika nini? Iman. Amal zaingia katika iman, kwa sababu katika vitagaa vya iman imatatul adha ani tariq, na kuondoa udhia katika njia ni amal mtu anaoifanya. Kwa hivyo amali yaingia katika nini? Iman. Fihi anna al-iman minhu ar-rukn wal-wajib wal-mustahab. Hapa pia tupata faida kuwa iman iko ndani yake nguzo, iko ndani yake wajib, iko ndani yake mustahabbat, zote zinaingia katika iman. Na hii ni dalili ya ahli sunnati wal jamaa katika taarifu yao ya iman kuwa ni qaul wa amal wa i'tiqad, yazidu bitaa wa yanqus bil ma'siyah, kinyume na murji'a. Imani yaingia ndani yake qaul, yaingia ndani yake amal, na yaingia ndani yake itikadi, na yazidi kwa taa na upungua kwa maasiya. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن عبد الله بن عبيد الله مولى أنس رضي الله عنه قال: سمعت أبا سعيد قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء في خدرها، وكان إذا كره شيئا عرفناه في وجهه. طيب، صحابة أبي سعيد الخدري رضي الله عنه Amueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tabia ya kuona haya. Wallahi lau kama watu watajipamba na tabia ya kuona haya, uchafu mwingi kabisa ungeondoka, mwingi sana ungeondoka katika mujtamaa. Lakini ni ukosefu wa haya. Na sasa hivi hali imekuwa ya hatari. Sallallahu an yahdiyana wa iyyahu. Leo wewe mwanamume mzima waweza kupishana na mwanamwali ukakaa kando, hamjanifahamu. Wewe ndio utaondoka ukae kando, si yeye. Zamani walikuwa wao wakikaa kando, lakini sasa wewe utakaa kando useme basi hatuna haya jamani, tumfikia huku. Ushamwona mtoto wa kike kakukunjia buibui kama ambaye atakukutia ngumi, upo, kisha lile buibui kalifungua kalinyanyua juu chini, kavaa suruali imemfinya kabisa, kisha anavodunda, yani kama ukileta ujinga nitakuzaba na makofi na ngumi wewe mwanamume. Kisha iwaje akidunda mbele yako, yani wewe uondoke njiani umpishe yeye apite. Ndio wasema ndio staili ya kisasa walionayo watoto, sisemi akina mama, watoto wa kike wadogo ambao husoma shule kule, manake ndio kuna kutokea kila aina ya balaa. Na mzazi pengine mtoto wake wa kike akamsomesha dini, aambiwa mwanawe mjinga wewe, hakuerevuka wa mwanawe, mashaallah, wamfungia fungia ndo rahisi wa kupotea. Si hatukuona wale wa kufungiwa wakipotea, tuwaona hao wahuni ndio wakipotea. Dereva matatu anuka bangi na marungi, lakini ukamwona mtoto kwao aheshimika, familia yake, yuko kwenye matatu, enda kirudi, enda kirudi, nini? Waambiwa yule mbetri. Ushasikia si lugha hiyo? Yule mbetri ya gari. Unajua betri ya gari, gari haitembei bila betri, sio? Sasa yeye hukaa ubavuni pale mwa dereva. Mara ngapi fedheha kama hizi zishapatikana katika mujtamaa? Haya hakuna, hana haya. Ukamkuta mtoto wa kike ingia katika jambo kama hili, na akiambiwa hata kusikia, kwa sababu utakosa haya. Na haya ni mambo yaumiza roho, maanake ni dada zetu, ni watoto wetu ndio wanaoteleza katika mambo kama haya, kwa sababu ya tabia kama hii kukosekana katika mujtamaa. Na sisi ndio waanzilishi kama wazazi, sababu tangu tunavyomlea yule mtoto kuanzia mdogo, tuanza kumuondoa ile haya. Ikiwa ni mtoto wa kiume, nimewaeleza, aonekana akifanya au akiwa na tabia ya haya, huyu ana upungufu katika uume wake. Yani mwanamume wa kisawasawa haoni haya. Na upande wa watoto wa kike tukawapeleka katika mashule ambayo ndani yake kuna waume, kuna wake. Mwalimu wa kiume aingia katika darasa la watoto wa kike, azungumza maneno makubwa ya ndani kabisa mbele ya watoto wa kike. Basi kwisha. Kuna haya tena? Haya yaondoka. Ikiondoka haya ndiyo balaa nyingine zaja. Wallahu almusta'an, nas'al Allah an yasturana wa iyyakum. Khairu khalqillah sayyid an-nas alayhi salatu wassalam. Huyu sahaba mweleza sema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashadda haya'an min al-'adhra'i fi khidriha. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye haya zaidi kuliko mwanamwali aliye ndani ya nyumba yake, kundani kule chumbani kabisa, yule ambaye hatoki nje. Ona alivyotajwa mwanamwali, anatajwa kuwa mahali pake ni wapi? Huko ndani. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Lakini leo mwanamke akikaa siku mbili hakutoka, nasikia dhiki sijienda huko, nasikia dhiki sijienda huko, nitaka kwenda wapi?
Hapa hapa sokoni hakuna wa kumtuma sokoni. Nini watakununua? Tomato nitakununulia mimi. Kuna lingine yeye ataka tu kutoka ndani ya nyumba basi. Lakini sifa ya wanawake ilikuwa ni kukaa ndani ya nini? Ndani ya nyumba. Mtume sallam alikuwa na haya zaidi kuliko huyu mwanamwali. Wakana idha kariha shay'an arafnahu fi wajhihi, akichukia jambo kwa kumtizama uso wake twajua kuwa hili jambo amelichukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadalla hadha an-nass ala 'idhami sha'ni al-haya fi shari'ati al-islam. Hii nas ni dalili ya wazi ya ukubwa wa jambo hili la haya katika sheria ya Uislamu. Bidalil anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alladhi huwa afdalul khalqi kana nasibuhu min al-haya'i a'la martaba. Mtume sallam ambaye ni mbora wa viumbe, ilikuwa katika upande wa haya hakuna mfano wake. Tizama huu mfano uliopigiwa hapa, ashad hayaan min al-adhra, alikuwa na haya zaidi kuliko mwanamwali. Walamma kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam uswata ummatihi alayhi salatu wassalam, فإنه يشرع التأسي به في كل عمل صالح مبرور، ومن ذلك الاتصاف بصفة الحياء المشروع. Mtume sallam ni kiigizo chema kwa umma wake. Kwa kuwa yeye ni kiigizo chema kwa umma wake, ni juu yetu sisi kumwiga Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika kila amali njema, amali ya kheri anayoifanya. Na katika amali za kheri ambazo Mtume sallam alikuwa nazo ni kusifika kwa sifa ya haya, na haya iwe ni haya ya kisheria. Ama haya ikimpelekea mtu mpaka akiona ovu hawezi kusema, ama kwa mfano atafuta ilmu au na haya katika kutafuta ile ilmu, sasa itakuwa ni haya ambayo sio mashruu, si haya inayokubalika kisheria. Fihi bayanu shiddati hayai nabii sallallahu alaihi wasallam. Pia hapa tubainishiwa haya nyingi alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika fihi anna alhayaa khairun kullu, haya ni khairi tupu, yote ni khairi, hakuna shari ndani yake. Wafihi anna inkara almunkari la yatanafa ma'a alhaya, kukataza munkar hakuendi kinyume na mtu kuwa na haya. Bimaana mtu akikataza jambo la munkar haimaanishi kuwa yule mtu hana haya, bali haya yake imempelekea yeye katika kuukataza ule munkar, hawezi kuuona ule munkar ukifanyika mbele yake akaunyamazia. Kama dalla alhadith anna alhaya yamna'u sahibahu 'an alifsah 'an umur tu'raf min halihi wa waqi'ihi. Pia hapa tupata faida katika hadithi hii kuwa haya huenda ikamzuia mtu kutamka mambo ambayo yajulikana kwa yeye tu anapoonekana, kama kana sha'n au kama kana sha'n ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa sha'n ashabihi, idh kanu ya'rifuna ma yakrahuhu min al-aqwali wal af'al fi wajhihi. Bimaana ikiwa lile jambo kwa mtu kukutizama uso wako yuwahisi na kuona kuwa tayari huyu bwana walichukia ili jambo, ilikuwa yatosheleza kwa Mtume sallam kuwa lile jambo tayari ashafanya nini, ashalikataza. Wa in lam yusarrih bihi lishiddati hayaihi, haya nyingi alizokuwa nazo Mtume sallam, hata asipolitamka, maadamu umeona katika uso wake kile kinachoonyesha ama watu hufahamu kwa uso wake kule kuchukia lile jambo, yatosheleza, yatosheleza. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam.
نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله.